Mazingira yako. Haswa msichana akisoma, kuna mabadiliko. Atakuja badilisha boma, atafanya mambo mengi akifanyia wazazi wake.
Yes.
So huwa tunaambia, haswa mimi kila wakati ninapokuwa kanisani nikifundisha family life, wanaambia wamama ya kwamba mama, ukitoka kuliberate your daughter from this slavery, peleka yeye shuleni.
Yes.
Na yeye ataishi maisha ambayo ni tofauti na yako. Na hata wewe pia utatoka katika yaya maisha, kwa sababu msichana atakubadilishia. Mimi kwetu nilisoma. Na niliposoma kwa wakati ule, nilipofika form 4 nikawa nimeona nimesoma zaidi. Kwa sababu katika ile kijiji ambayo nilitoka, wasichana hawakusoma sana.
Yeah.
So mimi niliposoma, saizi vile ninaongea, nimekuwa msaada wa kwetu. Kila wakati jambo ikitokea nyumbani, Wanasema tu, wapi mama?
kila mtu anakutazamia.
Wapi yule msichana? Na nyinyi mmemwambia msichana wetu, mmemuita. Wananiita mpaka niende nyumbani, mpaka nikae na wao.
Kama mama sasa unaanza kufanya majukumu ambayo walikuwa nadhani kwamba mwanaume tu Angefanya.
Kama mama. angefanya.
Aha.
Ninafanya.
Yes.
Nakumbuka ndugu yangu wakati mmoja aliaga dunia na nikawa nimesimamia matanga yake. Nika spend over 40,000. Na nikasimamia hiyo matanga ikaenda vizuri kabisa. Na tangu wakati huo mara nyingi shida ikikuwa nyumbani, hata kugawa tu shamba wakitaka kugawa, hata Mpaka waniite.
lazima kuite.
Hata wakikaa tu hivi, jambo lolote ambaye nahitaji wasuluhishe, wananiita.
Je, una shamba wewe mwenyewe kwenu?
Mimi sina nyumbani kwetu shamba.
Lakini unaenda kuwasaidia kusuluhisha.
Lakini naenda kuwasaidia.
Okay. Nataka tuangalie kabla hatujaenda sana, kwa sababu ni pia nitaruhusu watu waweze kupiga simu na kutuambia kwenye SMS. Kuna mtu kitambo nishamuona hapa anatuma ujumbe kwake, anasema kwamba kusema kweli kina mama kabisa MCA wa Maeni Anne Waiguru na Amina Mohamed. Anasemaje? Wamefeli. Amesema kina mama wengi wamefeli. Kwa mfano MCA wa Maeni Anne Waiguru na Amina Mohamed. Yaani wanasema kwamba hawajivunii kwa sababu watu ambao wamepewa nafasi, kwa mfano kina Anne Waiguru na wengine, tumeona kwamba wana maskendo mingi. Mpaka Amina Mohamed ambaye alitolewa kwenye elimu akapandishwa, sasa hivi yuko kwenye michezo kama waziri. Watu wengine wanaona kwamba ni demotion alipewa. Kwenye SMS nyingine, mambo Soloni Job kutoka Wambuhonyi nasema huyo mama anasema kweli kabisa. Kwa hiyo anakubaliana na wewe. Mtoto wa kike ni kipi kinajiri kwa maisha yake? Ni nini kinaendelea? Kwa sababu unapata kwamba huku wanasema kwamba watu wengi sana wameelekeza nguvu yao yote kwa mtoto wa kike mpaka wanasahau mtoto wa kiume.
Yeah, na ni hatari.
Yaani kitu kwanza Na ni hatari. Alafu unashangaa kwamba watoto wengi wa kike ndio wanaumizwa kwa sababu wengi waende shule, wamepachikwa mimba mapema, wameacha shule mapema na kuozwa mapema. Je, ni nini kinaendelea? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunalia kwamba nguvu zote tumeelekeza kwa mtoto wa kike huku wakati tunasema kwamba pia mtoto wa kike ndo unapata kwamba anapitia mambo mengi makubwa ikiwemo kuozwa mapema na kupachikwa mimba mapema. Ni nini kinaendelea?
Unajua namna tumeishi kama jamii, hatujaishi kama vile wazazi wa zamani walikuwa wanaishi. Kuna wakati nilikuwa nafundisha kuhusu mila ya Kisabot, vile walikuwa wanalea mtoto tangu mama apate mimba mpaka mtoto asaliwe, namna walikuwa wanachunga hiyo mimba. Watu wote walikuwa wanahusika kuchunga mimba, kutunza mimba, kumpa yule mama ambaye ana mimba kukula vyakula ambaye inafaa. Na ukienda kwa jirani anakukataza na kuambia, oh, mtoto yangu umekuja nimepika hii lakini wewe ambao una mimba haustahili kukula.
Kukula, ha?
So kila mtu alikuwa anawajibika mama akiwa na mimba.
Yes.
Na mama atakapojifungua, watu wote walikuwa wanawajibika kutunza watoto, kulea watoto. Mtoto ni ya jamii.
Yes.
Na watu wote walikuwa wanahusika. Lakini saa hii Haikui hivyo.
Kwa nini?
Mtoto imekuwa mtoto ya kama ni mimi Gladys, mtoto ni wangu.
Si wa jamii tena.
Sio jamii tena. Kwa sababu hata wewe ukikuja ukiniambia umeona msichana wangu akifanya hivi na hivi, mimi nitakuwa mkali na nasema una uhusiano gani na mtoto yangu?
Unaanza kukasirika. Yes.
Wachana na mtoto yangu. Sitaki kuona yale unasema. Kwa hivyo sasa tumeanza kusikia hata watoto wakituletea mareports, labda mtu alikuwa alipita akaona mtoto akifanya makosa na akamkanya. Na anapomkanya mtoto anapiga nduru akikimbia nyumbani, akileta maneno kwa mama.
Akisema nitaenda kusema.
Na mama kutoka pale anaenda mbio, atoe nguo huko, atoe matusi.
Yes.
Kwa hivyo siku hizi kuchunga, kutunza watoto, kulinda watoto imekuwa tu ni mtu binafsi. Na sasa imekuwa vigumu kwa sababu mimi kama mzazi sioni yale ambayo mtoto anafanya huko nje.
Yes.
Sitajua. Mtoto atafanya maneno na atakuja atajinyamazia. Na majirani wataona utakifanya na wanasema, hey, usiguse, usiongee. Utaweza. Mama yake utaweza. So watu wameangalia.
Ati kwamba wewe hujui mama yake.
Hujui mama yake. Kwa hivyo wataona msichana yako akifanya mambo mabaya.
Hawataki kutambua.
Wataona msichana yako akipombelezwa kabisa na watu na wamenyamaza.
Yes.
Halafu pia wanaume tunataka tu
Kwa hivyo natumai kwamba hiyo ni unafiki tu wa jamii sisi wote. Hatutaki kukumbatia kama jamii nzima, tumeachia uwezo kila mtu na mtoto wake.
yeah, sisi wote. Sisi kila mtu na mtoto wake.
Ubinafsi sasa umetuingia. Aha.
Na huo ubinafsi imetushinda.
Okay.
Imetushinda.
Yes.
Kwa sababu mtoto atafanya maneno mimi sijui, na mimi nitadhani mtoto wangu ni mzuri. Kwenda kustukia mtoto ameenda mbali.
Ameharibika.
Ameharibika na ameenda.